Fainali iliyojaa uhuni. Uhuni kwa maana kwamba mwenyeji wa michuano, mwenyeji wa mechi alifanya uhuni mkubwa. Kama unavyojua aliingiza vitu vya milipuko ambavyo wala FIFA haivitaki. Wamepiga milipuko mingi, hasa wakipigwa presha, wakishambuliwa wanapiga milipuko mingi. Kwa hiyo kusema kweli, huu ni uhuni uliopitiliza katika mpira. Mimi nimeshuhudia mpira kwa muda mrefu, lakini sijawahi kushuhudia uhuni kama huu. Alafu kingine, wale waokota mipira ball boys walichokifanya, walikuwa wanaingiza mipira hata minne mitano, nia ni kuchelewesha muda. Young Africans waliucheza mpira kwa 100%, waliwazidi kwa 100%, na wote mmeuona mpira, maana umechezwa hadharani wala hukuchezwa chumbani. Kwa hiyo wao walichokifanya ni kupoteza muda, na nimlaumu sana mwamuzi wa mechi ile, pamoja na kupotezwa muda mwingi, yeye akaongeza dakika 6 tu, dakika 6 tu, umeelewa? Na ndani ya dakika 6 hizo, kumbukeni, wakawa bado na upoteza pia muda. Kwa hiyo kusema kweli, rais wa CAF alikuwepo, ameona na amechukizwa na yeye, labda niwaambie ni ukweli, amechukizwa. Rais wa CAF Motsepe mwenyewe alikuwepo na amechukizwa na uhuni uliopitiliza. Sasa tunategemea makubwa kutoka CAF kwa maana kwamba kuibana Algeria kucheza kwao, hiyo moja ya adhabu kubwa, wasicheze nyumbani kwao pale USM Alger kwa sababu ya uhuni wa mashabiki wao. Mnakumbuka hapa Dar es Salaam timu ya Yanga ilikatazwa kusipige nini milipuko yoyote wala nini, na Yanga wakatii, lakini kule mmeona milipuko iliyopigwa. Kwa hiyo ni uhuni kusema kweli uliopitiliza, lakini tuwapongeze sana wachezaji wa Young Africans, wamecheza kwa kiwango kikubwa, wamepambana, wanastahili pongezi. Unaweza kuona kabisa jinsi mwalimu alivyoitengeneza timu yake, amekaa na timu kwa muda mrefu, ameipeleka mpaka fainali na hatimaye watu wakawa wanatamani kombe lije. Unaona, na hii ni kwa mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania baada ya miaka 30. Kumbuka toka 93 baada ya Simba kufanya vizuri katika michuano hii, hakukuwa na timu tena nyingine yoyote iliyofanya vizuri, si Simba wenyewe wala nani, mpaka kufikia mwaka huu. Kwa hiyo ni miaka takriban miaka 30 tunaiona timu ya Tanzania inaingia tena katika hatua ya fainali. Tumekuwa magiant sasa. Nimewaambia Young Africans, nimewaambia wachezaji waende kujipanga, wanaenda kucheza Champions League, wafike pia fainali. Young Africans sasa hivi anaenda kuhesabiwa kama moja ya giant Africa, sio tena underdog, giant. Na hii muiweke vizuri, wao wenyewe wamewapa mikono mashabiki wenyewe wa Algeria wamesaluti kwa Young Africans, wamesema mmetufunga, mmetudhalilisha, japo sisi tumepata kombe. Yani tunashangilia kombe, lakini hatushangilii kwa furaha kwa sababu mmetufunga. Na hii ni mara ya kwanza tena kwa USM Alger kufungwa pale kwao baada ya kufungwa na TP Mazembe wakati ule wa kina Mbwana Samatta 2016, kina Mbwana Samatta wakachukua kombe pale. Baada ya pale USM Alger hajawahi kufungwa nyumbani. Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo Young Africans wamevunja mwiko wa USM Alger kufungwa kwao. Jamani, ni sherehe nderemo, tuendelee kuifanya. Young Africans ni wiki yao hii, wametuheshimisha. Asante sana.
Minyama, minyama, ni minyama tu.
Sisi kazi yetu kwa sasa ni fainali. Tunamia kuna kombe kubwa la kabingwa, tunaenda sasa fainali. Na msimu unaokuja nyinyi waandishi msemeni kwa ukubwa hii. Hebu elezeni mafanikio haya Yanga jinsi alivyofanya. Nchi hii kuna mashujaa wawili tu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Young African. Mwalimu Nyerere ndio shujaa wa kwanza. Shujaa wa pili ni Yanga. Tumekomboa mpira wa barani Afrika, tumekomboa Asia, Tanzania na dunia ni ngozi nyeusi. Nyinyi mko mnaamini Mamelodi ambao ni bora. Mamelodi imesha nusu finali, lakini Yanga imeenda finali. Kwa nini msipe credit kwa timu bora kwa sasa barani Afrika? Kwa sasa ngozi nyeusi ni Young African. Ndio maana ndani ya msimu mmoja ametengeneza pointi 20. Madunduka pamoja na kipindi cha corona. Miaka mitano wametoka pointi 35. Nani mwanaume? It means kwa Yanga angecheza miaka mitano mfululizo angecheza pointi 120. Huyu ndio mwanaume ambaye mbaki peke yake. Ndio mwanaume wa kwanza aweza Tanzania kuleta medali ya CAF ya kombe la shirikisho. Kwa sababu kombe la shirikisho tuwakumbushe lilianza mwaka 2004, msidanganyane. Kombe la shirikisho 2004 na bingwa wa kwanza ambaye aliweza timu ya kwanza kuleta medali ni Young African. Na timu ya kwanza kucheza mashindano makubwa kwa bingwa Blaza mara mbili mfululizo kwa Consistency ni Yanga. Kwa tunajiwekea historia yetu sisi wenyewe. Sisi ni wakubwa. Na ukubwa huo Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ameuona. Ndio maana ametualika Ikulu. Tunaenda kula chakula cha Ikulu, tunamwagilia moyo. Jumatano tunaenda bungeni. Kaka, sisi ni wakubwa sana katika nchi hii.
Bwana nani mwalimu aliyesema hivyo kwamba Yanga umetolewa na timu dhaifu ni Ahmed Ally. Chochote cha kumwambia, maana yeye ndo alituposti katika Instagram kwamba USM Alger ni timu ya 10 imeifunga Yanga ambayo wa kwanza katika ligi yetu. Kuna chochote cha kumwambia Ahmed Ally?
Kwanza tumwambie, yani nyinyi waandishi ndio mna kazi kubwa na huu ujumbe ufike, si ndivyo? Kashiriki Mapinduzi Cup, Ahmed Ally na Simba yake nafasi ya 6. Kashirikisha kombe la Ngao ya Jamii nafasi ya 2. FA Azam Federation nafasi ya 4. Ligi Kuu nafasi ya 2. Sasa kama mwanaume anaongoza kote, anachukua kote, ni nani dhaifu? Dhaifu ni Madunduka Blaza. Ndio maana miaka yake yote mitano ya corona anaishia robo finali. Hazi yake robo finali, mwanaume maana yake anaenda finali achukua medali. Sisi hazi yetu kwa sasa ndio timu ambayo inaongoza duniani kuwa na medali 4. Hakuna timu namna hiyo. Tumechukua Ngao Jamii, Ligi Kuu, Azam Federation na kombe la shirikisho. Hakuna timu yoyote duniani kwa sasa. Ukiniambia mwandishi kwa milioni 1 ambayo ina medali 4, tuwachukua medali 4 na vikombe vitatu. Sisi ndio wanaume ambao tumebakia kwa sasa barani Afrika, na sisi ndio wakombozi wa nchi hii. Tumeshachoka kuwabeba msimu unaokuja. Ndio maana tumesema waandishi, kama hawataki, situambie, tuchague timu ambayo tunaenda nao. Sisi ni mabingwa ligi kuu, tunaenda kwa mabingwa FA. Sisi maana yake tutaamua tutaenda na nani. Nyie mnataka muambie kwa kama mtaki kuheshimu kama Yanga ndio mwanaume nchi hii, msiende mashindano ya kimataifa. Kwa sababu mnaenda mashindano ya kimataifa kama nani? Hamna Ngao ya Jamii, hamna ligi kuu, hamna Azam Federation, hamna ligi kuu, hamna mashindano ya kabingwa, si ndio? Kwa tuambie kwa ukubwa wao na upuzi wao, wakiendelea kusajili kina sawa wadogo watakaa miaka 1000 hawatachukua kombe chochote. Wao sajili Kibu Denis uwe bingwa, mmelogwa nini? Yaani sawa dogo uwe bingwa. Yaani Mungu aache Yanga ambaye na Mayele, aache Yanga ni Kibanga yenye Diarra kipa bora wakafu, wamchukue Aishi Manula ambaye hata medali hana ya Mapinduzi Cup, hata Ndoto Cup hana. Yaani Mungu anakuwa mpuzi namna hiyo. Mungu anaangalia timu ambayo imesajili kweli kweli. Ndio maana nilisema mfano. Yaani kwa akili za kawaida tu. Hata kama ukienda gengeni kuna nyanya za masala na nyanya nzima. Hawezi kwenda kununua masala kwa nyanya nzima. Yaani Mungu amwache mtu mzima aende kumchukua mtu masalo. Yaani mtu yuko oi bintaban akamsaidie. Brother, Mungu anasema asiyefanya kazi nasi na usiposajili vizuri maana yake utaendelea kudundwa mpaka utasema basi. Na msimu huu tumesema tutamdunda mwanzo mwisho. Sisi ndio Yanga mzee baba.
Mwalimu, tumalize na ile hapa. Mmeondoka na bombadia mama, mmerudi nao bombadia ya mama. Neno lako labda unamwambia nini mama?
Kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi kwa kipekee jambo la kwanza so hili tu. Nimetoka na naleta dege la ardhini kwenda hapa mpaka Afrika Kusini. Mama Samia amenilipia kila kitu, nimekula na posho kanipa. Nimeenda Algeria manake kwa niaba ya Dr. Mama